Karibu na kukaribisha tena katika kipindi chetu pendwa kabisa. Leo katika meza yetu nimekuletea mada inayomhusu Mheshimiwa Tundu Lissu. Tutaangalia mambo 10 yanayomhusu Mheshimiwa Tundu Lissu. Yafuatayo ni mambo 10 yanayomhusu Mheshimiwa Tundu Lissu. Tukianza na jambo la kwanza kabisa, Tundu Lissu aliwatoa gerezani bure wananchi 466 wa Tarime waliofungwa kwa kupinga mwekezaji asiwanyang'anye ardhi yao. Namba 3, Tundu Lissu alishawahi kupigwa marufuku asikanyage Nyamongo kwa sababu ya harakati zake za kuwatetea wananchi dhidi ya wawekezaji. Namba 3, Tundu Lissu alipambana na kaka yake Alute Lissu mahakamani kwenye kesi ya kupinga ubunge wa Lema, Alute akitetea CCM na Tundu Lissu akitetea Chadema. Namba 4, Tundu Lissu akiwa JKT Itende alizaniwa kuwa usalama wa taifa kutokana na tabia yake ya kuoji bila uoga. Namba 5, Tundu Lissu alipambana na serikali ya Mkapa isiuze Rufiji Delta kwa mwekezaji Nolan. Hadi benki ya EIB ikagoma kutoa mkopo kwa Nolan. Namba 6, mwaka 2004 Freeman Mbowe alimuomba Tundu Lissu ajiunge Chadema baada ya kumtetea Chacha Wangwe kwenye kesi 10 za jinai. Namba 7, Tundu Lissu alianza kushtakiwa kwa uchochezi mwaka 2001 na mpaka leo hajawahi kukutwa na hatia. Namba 8, kwenye kampeni 2010 Kikwete aliwahi kusema ni heri Dr. Slaa awe rais kuliko Tundu Lissu awe mbunge. Namba 10, Tundu Lissu asilimia 70 ya kesi anazosimamia alipwi chochote na watu anaowatetea. Yeye hufurahia akiona mtu aonewi wala kunyanyaswa. Namba 10 na namba mwisho, Tundu Lissu hutumia pesa zake kusafiri maeneo mbalimbali nchini kuwatetea walalahoi bure mahakamani. Chozi na damu za mpigania haki ndiyo mbegu ya demokrasia ya kweli. Hivyo tusichoke kuendelea kumwombea jemedali huyu Tundu Lissu. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli yetu. Asante.